Naitwa Masala Makali Singo Kigaila Benson, naibu katibu mkuu wa Chadema upande wa bara. Nilikuwa nasema nianze na mapendekezo, sababu huenda nisifike kwenye mapendekezo. Napendekeza kwamba kikao hiki kwanza tunapongeza baraza limeita kikao cha wadau watoe maoni. Napendekeza baada ya maoni ya wadau hapa, baraza tukutane tuweze kupitia nyaraka ya Warioba, tuweze kupitia mapendekezo ya kikosi kazi, tuweze kupitia mapendekezo ya TCD pamoja na wadau wengine, ili kama baraza tuweze kwenda kwenye kamati ya bunge na position ya baraza bila kuwakilishwa na chombo kingine chochote. Tusikubali kuwakilishwa na sekretarieti ya baraza wala kitu kingine chochote. Baraza ni letu, miswada hii inatuhusu. Ili kuweza kuisaidia nchi hii, ni vizuri tukakaa kesho au kesho kutwa tukaenda na position ya pamoja. Hilo ni pendekezo langu. Sasa kwenye mswada, ndugu zanguni, mimi jana nilifurahi sana baada ya kuona tumeanza kujadili R4 ambayo ni fikra ya rais, ni njema. Maana yake nilitegemea tunajadili ili kutandika jamvi la namna gani tunakwenda sasa, na nilitegemea kwa falsafa hiyo sheria, kanuni, utekelezaji wote wa serikali utalenga kureflect hizo R4. Kwa sheria hii ningetegemea ingekuwa ina propose reforms meaningful, inataka kureconcile jamii ya Kitanzania ili tujenge resilience na tuweze kurebuild. Nitegemea namna hiyo, sioni. Kwa nini? Yako matatizo makubwa ya tume yanayojulikana ambayo yamepigiwa kelele toka mwaka 95 hadi leo hayajaguswa. Ni yepi? Mwasilishaji rafiki yangu Alex Mgongorwa, tulikuwa wote kwenye USRC ya University of Dar es Salaam. Alipokuwa anawasilisha anasema, anataja yale mambo, nilitaka kumuuliza lipi jipya? Yapo majina kwamba tume hii itakuwa huru, haitaingiliwa na mtu yote, yanasemwa na katiba miaka yote, sio jambo jipya. Sasa mambo ambayo ni kikwazo kwa tume ni haya hapa, niyaseme na hayajaguswa. Cha kwanza ambacho ni kikwazo kwenye tume, tume hii ina mikia miwili. Mkia wa kwanza ni pale juu ambapo hiyo sheria inaongelea. Mkia wa pili, tume hii inatumia TAMISEMI ambayo haiongelewi hapo. Haiongelewi hapo. Tume ya wale watu tunaongea watakuwa wako hapa Dar es Salaam au Dodoma. Uchaguzi unafanyika kwenye vituo, uchaguzi unatangazwa kwenye kata, uchaguzi unatangazwa kwenye majimbo, kura zinahesabiwa huko. Hawa watu wako huku wanaletewa, wale kule wamesemwa nini kwenye sheria hii? Haijasema. Tuna jubileti hapa juu, na hapa juu sasa penyewe pamesemwaje? Hapa juu pamesemwaje? Tusikilizane. Shida ya tume, uhuru wa tume sio andiko la kwamba tume hii itakuwa uhuru na haiingiliwi, sio hicho. Yapo hayo. Uhuru wa tume kokote duniani au chombo au taasisi kokote duniani ni mambo makubwa manne au matano, na wasomi wa sheria wanajua. Mimi sio msomi wa sheria, mimi ni natural scientist. Sasa la kwanza ni tume inapatikanaje, mchakato wa kuipata. La pili, tume inawajibika kwa nani? La tatu, Financial independence ya tume. La nne ni security of tenure in office ya tume. Yameguswa namna gani? Yameguswa namna gani?
Asante sana, una sekundi 10 kuweza ku wind up.
Sawa, fair enough. Okay, hayo mambo hayajaguswa. Hii tume ukitaka kuita jina sahihi, hii tulionayo leo ni chombo cha rais cha kuratibu, kuendesha na kusimamia uchaguzi, na ambayo inapendekezwa pia ni chombo cha rais cha kuratibu, kuendesha na kusimamia uchaguzi, kwa sababu hiyo kamati ya usaili ni kamati ya rais. Hao watu wote ni wateule wa rais. Hatuwezi kusema kuna nafuu. Hivi unajua tunachokosea kwenye kutunga sheria zetu? Tunataka kumfanya rais kama Mungu. Rais ni mtu na ni mgombea wakati wa uchaguzi wa chama kimoja, ni mshindani. Kwa nini tunampa mandate ya kuunda vyombo vije visimamie uchaguzi ambao na yeye ni player?
Asante. Asante sana, hoja imeeleweka. Tunashukuru sana kwa mchango wako huo.